Watazamaji wa KTV TZ Online, ni mwendelezo wa habari zetu ambapo jumuiya ya mawakala wa forodha Zanzibar ZFB imetoa mafunzo kwa wanafunzi wao na watu wenye makampuni ya usafirishaji mizigo kuhusiana na sheria za usafirishaji na mambo yanayohusiana na kazi zao. Semina hiyo imefanyika katika hoteli ya Verde Mtoni Zanzibar, ambapo zaidi ya wanafunzi 30 wamepatiwa mafunzo hayo ili kuweza kujua na kupunguza changamoto zinazowakabili katika shughuli zao na pia kuwaweka vijana hao katika viwango sawa na vijana wote waliopo katika nchi za Afrika Mashariki. Akizungumza na KTV, rais wa jumuiya ya mawakala forodha Zanzibar anaeleza lengo kubwa la kuanzishwa kwa jumuiya yao na lengo kuu pia la kuandaa semina hiyo kwa wanafunzi wao.
Kuwapa uelewa vijana wetu ambao wako katika kazi muda wote, kuelewa hizi sheria ambazo zinatufanya sisi kuweza kufanya kazi katika eneo letu la Afrika Mashariki. Kuna bidhaa ambazo zinasamehewa kodi unapoingiza katika partner state au nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Unapotoa bidhaa katika eneo moja na kupeleka eneo jingine, kunakuwa kuna msamaha wa kodi ambao unapatikana. Unajua kazi zetu zinavyokwenda zina changamoto nyingi sana. Sasa malengo ya hii jumuiya ni katika kuondoa hizi changamoto ambazo tunaziface. Na mwanzo kwa sababu ilikuwa watu wanakwenda individual, kwamba kila mmoja akipata tatizo anakwenda mwenyewe, lakini tukaona hatuwezi kufikia malengo kwa haraka, ndio tukaanzisha hii jumuiya kuweza kusaidia yale matatizo ya watu wetu ambao yanawapata katika ground, katika ufanyaji wetu wa kazi. Na imesaidia sana kwa sababu jambo linawezekana la mwanachama mmoja, lakini jumuiya ikasimama kama jumuiya kuweza kutetea lile jambo na utatuzi wake unakuwa kwa haraka. Kama unavyojua wewe, tumekupata sasa hivi, facilitator tumempata, serikali tunaweza tukaipata kama jumuiya, ni rahisi kuweza kufikia kuliko kwenda mtu mmoja mmoja.
Mara baada ya kupata mafunzo hayo, baadhi ya wanafunzi hao wanaeleza ni kwa jinsi gani wamefaidika na elimu hiyo.
Kutokana na elimu tuliyopata humo ndani, tunajua kwamba product hii, yani raw material yake imetoka wapi, imekwenda wapi, mpaka tumepata finished goods. Sasa hapa tunaweza tukasema kwamba hii inaweza ikapata preferential treatment au haiwezi kupata preferential treatment.
Mwanzo tulikuwa hatuelewi yani jinsi ya kitu gani kinatakiwa kipate preferential na kitu gani kinatakiwa kisipate, lakini tukitoka kwenye semina tutakuwa tushaelewa na tutakuwa tushajifunza, tushapata.
Kama alivyosema kwamba hii semina imeendeshwa chini ya FIAFA ikishirikiana na ZFB. Vile vile tumepata mhadhiri kutoka yani Mamlaka ya Mapato Tanzania, yani TRA. Kwa hiyo yeye ana vitu vya ziada ambavyo amejaribu kuviwasilisha kwangu mimi kama ni mwalimu pamoja na wanafunzi. Hivyo hii itawasaidia kwanza wanafunzi ambao wanatarajiwa kufanya mitihani katika kipindi cha wiki inayofuata.
Ili uweze kupata taarifa zetu kiundani, tembelea kupitia Instagram, Facebook kwa kuandika KTV TZ Online. Usisahau kusubscribe. Kumbuka KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.